Karibu mtazamaji wa Promover TV. Mimi naitwa Nego na leo nakusogezea taarifa tu kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, na hii inahusu kuhusiana na chimbuko la Illuminati na dhana kuhusu nguvu zao. Kwenye picha hapa unaona michoro ambayo baadhi ya wengi huamini kuhusiana na michoro hiyo iliyo kwenye dola za Marekani ina uhusiano na Illuminati. Ni simulizi ya ulaji wa njama ambayo bila shaka imevuma zaidi kushinda njama nyingine zote, na ni wachache sana ambao hawajawahi kusikia ama kuhusiana na hii habari ya Illuminati. Sasa huaminika kuwa ni kundi maalum la watu ambao hudhibiti masuala ya uongozi wa dunia, na inasadikika kuwa hufanya shughuli zao kisiri siri sana ili kudhibiti kila kitu na kuunda utawala wao mpya wa dunia. Kwa wengine wamehusishwa na utajiri wa ghafla ambao si wa kawaida. Yaani kwa maana nyingine, ukitajirika haraka, baadhi ya watu wanaanza kuwaza na kujua kwamba bila shaka utakuwa umejiunga na Illuminati. Sasa je, kuna ukweli wowote kuhusu wasiwasi huu? Ama unaweza kuwa na maswali kuhusiana na kwamba kundi la watu wanaofanya vikao vya siri kupanga njama za kuitawala dunia na pia kujifaidisha wao wenyewe kwa pesa na utajiri? Sasa simulizi hizi na umaarufu wa Illuminati zina ukweli wowote? Wasiwasi huu pia kuhusu kundi linalopanga njama ya kuweka utawala mpya wa dunia ulianza miaka ya 1960 sana kutokana na ubunifu wa watu fulani. Kuenea kwa habari hizi ambazo nakuambia sasa hivi kunatoa viashiria fulani kuhusu jinsi binadamu alivyo tayari kuamini mambo wanayoyasikia ama kuyasoma kwa urahisi sana. Aidha, kunaweza kutoa pia funzo kuhusu taarifa ama habari za uongo ambazo zinaenezwa mitandaoni siku hizi. Kwa kuchunguza tu kuhusu historia ya Illuminati, kwa kuanzia huwa ni nchini Ujerumani, enzi za kuelimika na kustaarabika barani Ulaya mwaka 1685 hadi mwaka 1815, ambapo kulikuwa na kundi lililofahamika kama kundi la Illuminati. Lilikuwa ni kundi la usiri sana ambalo lilianzishwa mwaka 1776 katika eneo la Bavaria. Wanachama wake walikuwa ni watu walioelimika na wasomi, na kundi lao pia lilikuwa ni kuunga na kupinga pamoja na kukubaliana ushawishi wa makundi ya kidini na wasomi wengine katika maisha ya kawaida kila siku. Kundi hilo pia liliwajumuisha watu ambao ni wasomi na watu maarufu ambao pia walikuwa wakipenda maendeleo wakati huo. Kulikuwa pia na wanachama wa Freemason ama unaweza kusema wa Mason. Walijipata wakipingwa na kupigwa vita vikali sana na vikundi ama baadhi ya vikundi ambavyo vilikuwa ni wahafaidhina na Wakristo, na mwishowe kupingwa kabisa na kupigwa marufuku. Ushawishi wao ulififia na hawakusikika tena kwa muda mrefu. Ilikuwa ni hadi miaka 1960 ambapo walianza kutajwa tena. Kwenye picha hapa unaweza kushuhudia kama ulishawahi kutazama filamu ile ya Angels and Demons ambayo zimesaidia sana kuendeleza dhana kuhusu uwepo wa Illuminati. Mtazamaji unayetizama sasa hivi, naomba ifahamike ama uelewe tu kwamba Illuminati tunawasikia sasa hawajawahi kuwa na uhusiano mwingi na Illuminati waliokuwepo kule Bavaria enzi hizo, kama alivyoweza kusimulia mwandishi na mtangazaji David Bramwell, ambaye yeye ni mwanaume ambaye anaangazia maisha yake katika kunakili na kutoa ufafanuzi kuhusu asili ya hadithi na imani nyingi za kushangaza. Na kitabu ambacho kinafahamika kama kitabu cha utani wa kidini. Badala ya kuwa na uhusiano na watu hawa Bavaria, desturi ya kupinga utamaduni uliokubalika kutumiwa kwa kemikali ya LSD, yani lysergic acid diethylamide, ambayo iliyoweza kubadili hisia za mtu pamoja na watu kutaka kujua sana kuhusu falsafa ya jamii za Asia Mashariki ya mbali, ambayo pia Kulichangia sana kuvuma tena kwa kurudi kundi hilo. Hili lilianzia sana katika ulimwengu ukiendelea kushangazwa sana na kuvuma kwa utamaduni wa mitindo mipya ya hypo pale kitabu kidogo kwa jina la Principia Discordia kilipoanzishwa na kuanza kusambazwa. Kilikuwa ni kitabu cha utani wa kidini kuhusu dini ya utani ambayo ilipewa jina la Discordianism. Kitabu hicho kiliandikwa na Greg Hill na Kerry Waddell ambapo kilitoka mwaka 1963. Mia lakabu ambazo zilitoka kwa hawa ambao waliweza kupata kitabu cha utani wa kidini, na lakabu hizo zilitoka kwa Malesherbes the Younger na Omar Khayyam Revast. Walitaka kujua kuhusiana na wasomaji kuvutiwa na kuanza kuabudu miungu kwa jina la Eris au Discordia, miungu wa kike wa vurugu. Vuguvugu hilo la Discordianism na wafuasi wake walitamani kuwe na kutokutii sheria, utani mwingi na visa vingi vya watu kuhadaiwa. Kitabu hicho kimsingi kilikuwa na mambo mengi sana na kilikuwa cha kupinga utamaduni, lakini walichokiendeleza walikuwa na imani kwamba kinaweza kusababisha mabadiliko katika mtazamo wa jamii na kuibua maswali kuhusu uhalisia, kama alivyokuwa anaamini mwandishi mwingine Robert Anton Wilson. Mwingine David Bramwell, ambaye yeye anaamini kwamba ilikuwa ni njia ya kuzindua watu kutambua uhalisia tofauti. Kwa mujibu wa Bramwell, Wilson na mmoja wa waandishi wa Principia Discordia, Kerry, ambao waliamua kwamba ulimwengu ulikuwa unageuka kuwa wa kiimla sana, wenye kudhibitiwa sana na kuwa na mipango mingi ya kutawaliwa sana. Walitaka kurejesha vurugu tena kwenye jamii na kutisha mambo mengi sana. Na njia pekee ilikuwa ni kueneza habari za kupotosha, kueneza habari za kupotosha kupitia majukwaa yote yaliyokuwa yanaangaziwa, lakini pia kupitia utamaduni wa kupinga utamaduni uliokubalika katika jamii, kupitia vyombo vikuu vya habari na kupitia njia nyingine zozote zile. Na waliamua kwamba wangelifanya hilo mwanzoni kabisa, kwamba kuwaambia watu kuhusu Illuminati. Wakati huo pia Wilson alikuwa anafanya kazi katika jarida lililokuwa linachapisha picha za utupu la Playboy. Yeye na Thornley ambao wao walianza kutuma barua bandia kutoka kwa wasomaji wakizungumzia shirika hilo la usiri mkubwa lililoendeshwa na wasomi na watu wenye uwezo ambao walisema linaitwa Illuminati. Na walikuwa hata wanatuma barua nyingine tofauti za kupinga barua ambazo walikuwa wametuma awali. Hivyo basi dhana waliokuwa nayo ni kwamba ukitoa mambo mengi na ya kutosha ya kupinga jambo kinadharia, kimsingi watu wengi wataanza kutazama na kumchunguza, na hapo ndipo ambapo wanaweza kufikiria. Hebu tuone kidogo kwamba anasema Bramwell kwamba wanajiuliza, je, ninaweza kuamini habari hizi ambazo nimepewa? Na njia rahisi ya kuzindua watu na kuwafanya wafikirie kuhusu uhalisia mwingine wanaopendekezwa na watu wengine kuhusu dunia wanayoishi. Jambo hilo halikufanyika wakati wanatumai lingefanyika. Kama maswali hayo, vurugu za uvumi kuhusu kuwepo kwa Illuminati zilienea sana. Wilson na mwandishi mwingine wa Playboy waliandika The Illuminati, msururu wa vitabu vitatu ambavyo walidai kwamba Illuminati walihusika katika kuficha siri kubwa, ikiwa ni pamoja na mfano wa nani aliyemuona John F. Kennedy. Ni habari hizo ambazo ziliweza kuenezwa pale. Sasa kitabu hicho pia kilipata umaarufu sana kiasi kwamba kilifanywa mchezo wa kuigiza Liverpool na kikawasaidia waigizaji wengi wa Uingereza Bill Nighy na Jimmy Broadbent kupata umaarufu mwingi pia. Leo hii dhana ya kuwepo kwa Illuminati ni miongoni mwa njama za kudhaniwa tu ambazo zimefanyiwa utani zaidi duniani. Sa bendi ya nchini Uingereza ya The KLF wenyewe walijiita The Justified Ancients of Mu Mu, wakichukua jina la bendi ya watu wa Discordian ambao walifanikiwa kuingia kisiri ndani ya kundi la Illuminati bila ya wao kutambuliwa na wanachama wa kundi hilo katika msururu wa vitabu hivyo vitatu vyake Wilson. Bendi hiyo ilikuwa imehamasishwa na falsafa ya vurugu ambayo ilikuwa imeendelezwa kwenye dini hiyo ya utani. Mwaka 1975 kulitokea mchezo wa kamari wa kadi ambao wahusika walikuwa wanaigiza wahusika wa Illuminati. Hilo lilisaidia pia kuvumisha zaidi habari za kuwepo kwa kundi hilo la Illuminati. Aidha, mchezo huo pia ulisaidia kuingiza dhana hiyo ya Illuminati kwa kizazi kingine. Siku hizi ni moja ya njama ambazo zimefanyiwa utani zaidi na zisizoeleweka. Wasanii mashuhuri duniani kama vile Jay-Z na Beyonce walikumbatia ishara za kundi hilo dhania wenyewe, na wameonekana mara nyingi wakiinua mikono yao kuunda umbo la pembe tatu wakiwa kwenye tamasha. Na haya yote pia hayajasababisha ufunuo kwamba si kundi la uhalisia kama walivyokusudia wasiwasi wao ama wasiwasi wa dini hiyo ya utani ya Discordianism. Hali hii sasa inaleta utofauti sana na zamani, ambapo mfano wa miaka 1960 wazo hili lilipoibuliwa na wachapishaji walikuwa wadogo na pia havikuweza kuenezwa sana vitabu. Hilo lilipunguza kuenea kwa mawazo mbalimbali ikiwemo uwepo wa Illuminati. Sasa mwanzoni kule nilikuonyesha kwamba kuna michoro yenye fedha za Marekani imeongezwa sana na inaonekana kama vile na yenyewe inatumika kwenye Illuminati, na maswali ya watu wengi yamekuwa yakijiuliza hivyo. Sasa hivi kuna utandawazi na mitandao na habari nyingi huenea kwa haraka. Hapana shaka ya kwamba mtandao wa internet ndio uliochagiza sana zaidi kuenea kwa uvumi wa dhana kuhusu Illuminati, na katika mitandao ya kijamii kama vile 4chan na Reddit, hii pia imechangia sana kupata umaarufu wa dhana hii ya Illuminati. Huwa tunaishi katika ulimwengu uliojaa nadharia sana za uongo, njama na taarifa za vigwena, na zaidi pia kuona wanaoamini mambo hayo yote kuwa ya kweli. Mwaka 2015 watafiti wa sayansi ya siasa waligundua kwamba karibu nusu ya wananchi wote nchini Marekani huamini angalau dhana moja ya uongo kuwa ni ya ukweli. Wanaamini mambo mengi sana, kuanzia kuwepo kwa Illuminati hadi kwa Obama aliyezaliwa Kenya. Wengine wanaamini kwamba mashirika mengi ya kule nchini Marekani ya kijasusi hayo ndio ambayo yalitekeleza lile shambulio la Septemba 11 katika jumba la World Trade Center. Hakuna sifa maalumu ambazo unaweza kusema watu wanaamini ama mambo ambayo wanaamini kuwa yapo, anasema Varin Swami, profesa wa saikolojia jamii katika chuo kikuu cha Agria. Kuna mitazamo mingi kuhusu ni nani kuwa Illuminati ama dhana hizi pia ambazo haifanani kabisa na mawazo ya kila mmoja. Ufafanuzi huu wa kawaida huwa kwamba wanaamini njama na dhama hizi zinaweza kuwa ni kweli ama wana tatizo fulani la kisaikolojia. Kitu kingine ambacho watafiti wameeleza kwamba huenda kikachangia kuamini ama kuaminika kwa dhana hizi ni kwamba nyingi huonekana kutoa ufafanuzi wa kuelewa kuhusu mambo ambayo yamekuwa hayaeleweki kamwe na yanayotishia imani na kujiamini kwa mtu ama watu wenyewe. Wazo la kuwepo kwa ushawishi ama kundi lenye ushawishi mkubwa wa kisiri kama vile Illuminati linaendana vyema sana kabisa na watu ambao wanajihisi kutengwa, kwamba hawana usemi tena katika yanayoendelea. Donald Trump aliwahi kusema ama alisema katika, alitaka kuwakilisha na kuwa sauti ya watu kama hao waliojihisi kutengwa, hasa katika maeneo ambayo zaidi yalikuwa na viwanda, yalifana zaidi kiuchumi zaidi ya miaka ya nyuma, lakini uchumi wao Na wa maendeleo yao uliporomoka. Lakini inaonekana kwamba badala ya kujihisi vyema kwamba sasa wanawakilishwa na mtu ambaye si mwanasiasa badala ya wanasiasa ambao walikuwa wamepoteza imani nao, inaonekana kwamba watu hawa zaidi Marekani wana uwezo wa juu zaidi wa kuamini hadithi kama za Illuminati zaidi kuliko awali. Wilson angalikuwa hai leo, angejawa na furaha pia kushangazwa kwa kiasi fulani, anasema David Bramwell. Waliamini kwamba utamaduni ulikuwa umewabana watu zaidi miaka 1960, lakini sasa hisia ni kwamba watu wako huru, lakini zaidi pia kuna kiasi, hawadhibitiki tena. Labda udhibiti zaidi utatoka kwenye watu ambao walikabiliana na habari za uzushi na propaganda. Tunaanza kufahamu jinsi mitandao ya kijamii inavyotupa mawazo na falsafa ambazo wenyewe tunataka kuziamini. Inaakisi mitazamo yetu kama chumba kikubwa cha mwangwi. Hili likifanyika katika mitandao ya kijamii, walio na usemi katika utamaduni na jamii na katika kutumia uwezo wa kibinadamu wa kufikiria, basi itakuwa rahisi kwa watetezi na ukweli kupuuzilia mbali dhana kama vile ya kuwepo kwa Illuminati daima. Shukrani sana kwa kuitazama Promover TV. Mimi naitwa Nego. Asante pia kama wewe huja subscribe channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Shukrani kwa Jacktan Msafiri ambaye ametuandalia taarifa hii kupitia BBC, kwa mujibu wa BBC. Lakini pia asante kwa sababu utaendelea kupata taarifa nyingi na shuhuda mbalimbali kutoka hapa hapa Promover TV. Shukran.